Asalamu alaikum mheshimiwa.
Wa alaikum salam.
Mzima?
Mungu anasaidia.
Okay, swali la kwanza la kizushi. Kuwa alhaji. Sawa, eh? Kwa Waislamu tunaamini kwamba unakuwa umeshaenda karibu kabisa na Mwenyezi Mungu, umejaribu kuacha mambo yako yote ili aweze kukupokea siku ya mwisho. Kwa wewe jinsi ulivyo, siasa, mpira, kuna vitu vingi sana hapo vinaendelea. Unafikiri ilikuwa wakati mzuri wa wewe kwenda?
Kwa kweli Alhaji hakuzuii wewe kuwa katika masuala ya mchezo wa mpira wa miguu au kwa kwenye siasa.
Siasa ni mchezo mchafu wanasema.
Hapana, ina depend wewe mwenyewe unatafsiri namna gani.
Okay.
Kama umeingia kwa nia mbaya utasema siasa ni mchezo mchafu. Lakini kama ukiingia kwa kile kitu ambacho sisi waumini wa Mwenyezi Mungu tunaamini kwamba kila binadamu Mwenyezi Mungu amempangia kitu chake.
Naam.
Unaweza wewe ukawa unakitaka sana kwa wakati unaotaka wewe na Mwenyezi Mungu asikupe.
Naam.
Hiyo tafsiri yake ni kwamba anakuepusha pengine na mabalaa mengine. Kwa hiyo akaja akakupa anapotaka ye mwenyewe. Unaposikia habari ya siasa ni mchezo mchafu, ni wale ambao wamepagawa, ambao hata akili zao unaweza kusema wamefilisika kimawazo. Ndio inakuwa mchezo mchafu. Kwa sababu katika politics au katika michezo ukishindwa, that is part of the game. Ni sawa sana kwenye vita. Bahati nzuri mimi nimejifunza jeshini, nimepitia jeshini mwaka mzima.
Okay. Ya National Service zile au?
Yes, proper national service.
Okay.
Kwa hiyo kuna kitu tulikuwa tunajifundisha katika military techniques. Unaweza ukaattack, ukaona kwamba huwezi kumuumiza adui yako, una retreat au unarudi nyuma ili ukiweza kushambulia ushambulie vizuri zaidi. Kwa hiyo na siasa ni hivyo hivyo,
Okay, kwa hiyo wewe kwenda Maka kuwa alhaji haiingiliani na vitu ambavyo unafanya.
haina uhusiano,
Kwa sababu siasa yako ambayo unafanya wewe na mpira wako sio chafu.
si chafu na sikubaliani, na ndio maana unaona
Marogo vipi? Tunasikia marogo, mnaroga kila siku. Kuna siku walikuja washabiki wa Simba na wa Yanga hapa wakasema watu wanashinda na madau, yani viongozi wa timu wanashindanisha watu madau kwa ajili ya kutafuta mganga bora ili kuwafunga Yanga tena.
mimi moja ya kitu ambacho sikiamini na sikikubali ni hicho.
Yeah. Kwa hiyo nataka kuniambia vitu vyote ambavyo vinafanyika vya masuala ya uchawi kwenye klabu ni vitu ambavyo vinafanyika nyuma ya mgongo wako wewe?
Inawezekana kama unaamini wewe vipo, mimi siviamini.
Mmemsahau Diblo nyinyi jamani, Diblo.
Diblo aliongea, alisema kwamba
Nitakupa siri moja. Kuna ugomvi mkubwa kama ungekuwa unafuatilia maongezi ya Soka Africa kwenye DStv.
Okay.
South Africa wametumia hela nyingi sana kwa kitu wanaita wenyewe muti. Muti maana yake Kizulu uchawi.
Okay.
Wakati wa World Cup waliweka wachawi wengi sana na pesa nyingi sana, na matokeo South Africa ikatolewa. Nchi ndio, si ndio nakueleza.
Mpira. Yeah.
Wako watu wanaamini, sikatai, wako watu wana imani.
Are you aware kwamba kuna watu ambao wanafanya vitu hivyo katika klabu ambayo wewe unaiongoza?
Mimi si, kama wanafanya basi wananificha. Kwa sababu nilishawahi kufanya majaribio. Alijitokeza mtu mmoja, nikamhoji, nikamwambia bwana, nimeambiwa wewe ni mganga maarufu, tunataka kushinda. Sasa utatufanyaje tushinde? Sasa masharti yake nikajua huyu muongo. Mimi nitakupa siri. Kuna timu moja mimi niliwahi kuiongoza nikiwa katibu mkuu wa FAT. Haikuwa Simba. Sasa tulikuwa tunacheza mechi ngumu sana. Sasa Mwenyezi Mungu amenijalia najua Korani. Kwa hiyo nilichofanya, niliwaita kabla ya mchezo, nikamwomba Mwenyezi Mungu na kusoma Kul Huwallahu 3. Na nikasema uongo ambao naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Jezi zao nilizitia ubani sana na nikanunua yale mafuta ya kumwagilia kwenye maiti, nikamwagilia kwenye jezi.
Allahu Akbar.
Nikanunua ndimu 10, nikakata vipande 4, nikawapa wachezaji. Nikamwambia mkishuka ndani ya uwanja, msambae ndani ya uwanja, kila mtu akamue ile ndimu na kuimwaga.
Why? Kwa nini?
Nilikuwa najenga kisaikolojia kwa sababu niliambiwa naamini masuala hayo hiyo timu. Matokeo yake Walishinda bao 4, la tano ilibidi wale jamaa washike mpira, mpira uishie hapo hapo. Kwa hiyo wale jamaa waliamini kabisa kwamba mimi nilikuwa na mtaalamu.
That is funny, man. Azam wanakuja wana mwongozo mzuri, wana vision nzuri. Kwa sisi ambao tumekaa nje tunaangalia, ni tofauti na Simba na Yanga, bila kuwavunjia heshima hizo klabu ambazo nimezisema. Azam wanakunyima usingizi kiasi gani?
Mimi hawaninyimi usingizi hata kidogo.
Is it true kwamba mnafanya kila kinachowezekana ili wao wasiwe mabingwa?
Hapana. Mimi katika mmoja wa watu wanao admire Azam, mimi na admire.
Unaweza ukachukua kazi pale?
Kwa sasa hivi kwa sababu naiongoza klabu yangu siwezi.
Okay.
Nachojaribu kusema kwamba wanachofanya Azam ni challenge kwetu sisi Simba na Yanga. Pamoja na kwamba ile timu inaongozwa kwa nguvu za makampuni ya Bakhresa. Lakini that's how it should be. Yanga na Simba sisi tuna mtaji mkubwa kuliko Azam.
Naam.
Sisi tuna watu.
Na mnatakiwa muwe matajiri sana.
Sisi tuna watu. Lakini tuna watu ambao hawaisaidii klabu zao. Tuna watu wanapenda kwa maneno. Ndakupa siri, Ulaya wanapouza jezi, wanapomsajili Ronaldo kuchezea Real Madrid, siku ambayo wanafanya introduction ya kumjulisha kwa press na public, hawafanyi kienyeji.
Introduction kwa press.
Wanakwenda kwenye stadium ya kwao, watu wanalipa pesa, wanakuwa wanatengeneza jezi ya Ronaldo na wanaweza wakarudisha pesa yake siku hiyo hiyo, kwa sababu jezi moja ya Ronaldo ni euro 250, sio 50, 250 euro, kama shilingi 400,000 na kitu, jezi moja.
Paundi 50.
Sasa kule watu wako committed, mtu ananunua ticket season nzima
Du.
kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho, anajua. Kwa hiyo klabu inakuwa inaelewa income yake na tunakwenda wapi.
Hatuwezi kufanya hivyo hapa.
Tutafika, ndio tumeanza.
Okay.
Leo tuna uwanja wa Taifa, nashangaa na I don't know why. Uwanja ule umebandikwa namba kwenye viti, lakini huwezi kuuza kwa namba.
Yeah.
I don't know why.
Na saa zingine unaweza ukalipa kiingilio kwa mfano shilingi 50,000 ukaenda ukakuta
Na ukakosa nafasi. Exactly, nakubaliana na wewe.
Kabisa.
Tukubaliane kwamba tubadilike.
Okay. Nataka tuzungumze siasa kidogo. Kuna mimi nikionekana mbele ya rafiki zangu, huyu ananiita Mwarabu, huyu ananiita Cheupe, huyu ananiita Mpemba, yani hivyo. It doesn't bother me kwa sababu najua ni rangi yangu ndo ambayo inafanya waniite hivyo. Wewe una asili ya Somalia. Nataka uniambie kuna uhusiano gani kati ya Somalia na Tabora?
Swali zuri sana. Bahati nzuri mimi mama yangu ni mzaliwa wa Arusha.
Okay.
Na bahati mbaya mara baada ya kuzaliwa mama yake alifariki.
Maskini. Pole sana.
Kwa hiyo alilelewa na bibi yangu mmoja anaitwa Binti Mohamed Masai. Kwa hiyo mama yangu anaongea Kimasai very fluently.
For real?
Yes. Ndio alimlea.
Okay.
Kwa hiyo baba yake alikataa kuoa mwanamke mwingine mpaka atakapoolewa mama yangu. Kwa mama yangu alipoolewa ndio babu yangu akaoa mke mwingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Tabora. Alhamis asubuhi kama saa 11:45 katika hospitali moja inaitwa Karunde Hospital.
Wewe umezaliwa siku gani wewe? Hata hujui.
Mimi nimesema siku gani?
Tuendelee mheshimiwa.
Kwa hiyo mimi nimezaliwa Tabora, nimekulia Tabora.
Kwa nini maisha kukwambia bwana wewe? Hebu sasa mambo yako.
Na beside kuongea Kiswahili naweza kuongea lugha ya Kinyamwezi vizuri zaidi kuliko Kisomali. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania naturally.
Okay. Na
Na marehemu baba yangu alikuwa kwenye jeshi wakati ule kabla ya uhuru la KR, King African Rifles. Kwa hiyo alikuwa kwanza Bama, baada ya kutoka Bama akaja Tanganyika, baada ya vita ya pili ya dunia akastaafu jeshini, kwa hiyo akaseto Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1961 yeye alikuwa na hold British passport. Kwa wanajeshi waliokuwa katika jeshi la kikoloni la Tanganyika by then, Walikuwa wanaruhusiwa kuwa Watanganyika moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo yeye akawa Mtanganyika moja kwa moja.
Okay. So haikuchefui mtu akikwambia we Msomali?
Tena naona raha zaidi ukiniita Mdengereko, Msomali, hainipi tabu. Kwa sababu sibadiliki, nabaki yule yule.
Okay. Alright. Tumeona umekuja na binti yako na mwingine nikutana naye nje.
Alafu
Una watoto wangapi?
Mimi na wanne.
Okay.
Tena namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui kwa nini wale watu wa uzazi wa mpango hawajanitafuta mimi.
Kwa sababu umefanya vizuri eh?
Watoto wangu wote wanapishana miaka 3.
3.
Wote. Wa kwanza 86, wa pili 89, wa tatu 70, 82, 92 na wa mwisho 96, 95, yes.
92, okay. Mamake yuko wapi? Anakupa details yeye.
Unaona? Kwa hiyo mmoja yupo Morehouse University Atlanta, Georgia, anachukua uchumi.
Okay.
Mwingine anachukua business management yuko Melbourne, Australia.
Australia.
Na mwingine amepata bahati anakwenda pia Australia.
Okay.
Mwanangu yuko hapa hapa anasoma, yeye yuko international school.
Okay. Kabla ya kuwa kiongozi na mambo ya siasa na vitu kama hivyo, ulicheza football. Sawa eh?
Mimi nimecheza sana.
Umecheza sana. Ukiangalia sasa tunaona kwenye TV, tunaona ligi zetu huko ndani, unaona. Unafikiri hata siku moja mheshimiwa tutakuwa tuna mchezaji ambaye tunamwangalia kwenye TV labda anacheza France au anacheza Italy ama popote?
Salma, kwanza nikushukuru kwa swali lako zuri hilo. Nashangaa waandishi wa habari wengi hasa wa michezo, sijui kwa nini hawajawahi kuniuliza swali hilo. Ni kero. Tujiulize kwanza kwa nini sio Tanzania peke yake tuna wachezaji wachache katika ukanda huu wa East Africa wanaocheza Europe.
Yeah. Naam.
Na siri kubwa ni wachezaji wenyewe.
Okay.
Wachezaji wetu wengi hawana malengo. Wachezaji wengi anaridhika akishachezea Yanga na Simba basi,
amemaliza.
yeye anaona ameuchinja. Sasa hilo ndo tatizo kubwa tunalo.
Okay.
Sasa nyinyi watu ambao mko bahati nzuri kwenye media mtatusaidia kuwabadilisha mawazo wachezaji wetu wakaelewa. Kwa mfano, mchezaji unatakiwa ujipende mwenyewe,
Discipline na mwili wako na kila kitu.
mwili wako uwe na nidhamu wewe mwenyewe, uangalie diet. Simfagilii Juma Kaseja, mimi namadmire sana, ni mmoja wa wachezaji ana nidhamu ya hali ya juu, ana control diet yake, ana control tabia yake. Sasa watu wa kama hao watafanikiwa. Mtu mwingine ambaye na hakika atafanikiwa sana ni Samatta. Samatta pia ana tabia hiyo. Samatta alikuwa kila ukiongea naye anakuambia, mwenyekiti, mimi nataka kucheza mpira wa nje. Na mimi nilikuwa nampa courage siku zote, namwambia
Why mnakuwa hamuwauzi sasa? Kwa sababu kuna wengine wanakuwepo, pengine timu labda za South Africa whatever zinawataka, lakini nyinyi kama club zote kubwa, sio Simba tu, hata Yanga, story zipo ni kwamba hamruhusu kwamba huyu mchezaji wetu bado tunamtumia.
si kweli. Sera ya Simba ni kuuza wachezaji wake. Katika ukanda huu wa Afrika Mashariki sisi tumetoa wachezaji wengi nje kuliko klabu yoyote. Hivi ninavyoongea na wewe, juzi nimesign Pau Vatone kwa agent kwa ajili ya Okwi, lakini nikampa condition kwamba sintakuwa tayari kumrelease chini ya euro 500,000.
Ya Okwi eh?
Wow.
Yes.
Da.
Okay. Hii
Leo hii kwa mfano Samatta, namwombea Mwenyezi Mungu amjalie
Na Samatta akiuzwa kutoka TP Mazembe, nyinyi bado mna hela yenu, si ndio?
20%. Kwa mfano kama hivi sasa nimeambiwa agent wa Manchester City yuko Lubumbashi huko anaongea na Governor Moses mwenye timu ile ya TP Mazembe.
Nice. Naam. Kwa ajili ya Mbwana.
Kwa uwezo ambao kwa thamani aliyokuwa nayo Samatta, sio chini ya paundi milioni 10 yule. Kwa hiyo Simba wakae mkao wa kula tu.
Naam.
Mimi napata
20% it is 2 million pound.
Nice.
tatizo linakuja.
Sasa vitu hivi viko utavipata Simba. Klabu moja iliwahi kumtoa Shabani Nonda.
Katika
Naam, Papi.
Hiyo klabu haikufaidika chochote.
Si klabu ile nyingine? Mbona
Sijui hata jina basi.
Tuachane na football kidogo. Samani John. Miaka ya nyuma nilikuwa siko deep sana na kwenye siasa, lakini ulishawahi kufungwa muda, yeah?
Ni kweli.
Nataka unielezee kitu gani kilitokea kwanza, afu cha pili nataka uniambie hivi ni kweli huko jela kuna sehemu ya VIP nini, mkienda watu kama nyinyi mambo yanakuwa mazuri, una gazeti, una TV, unaangalia mkasi nini, unatuma email?
Kwanza sio kweli, hamna VIP gerezani.
Okay.
Lakini ni kweli nilifungwa kwa sababu ya mambo ya kisiasa.
What happened?
Mwaka 2000 katika kura za maoni mimi nilipata bulu. Walipopiga kura za maoni nilipata kura 1960.
Okay.
Mtu wa pili alipata kura 200. Kwa hiyo nikaambiwa mimi bado mgeni kwenye siasa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna njia ingine ya kunizuia kuendelea kwenye siasa, ni kunizulia mambo machafu, na ndio kama hayo yaliyotokea. Lakini bado nikwambie tena, kwa kuwa namwamini Mwenyezi Mungu, nilijua ni mitihani ya Mungu.
Naam.
Mtume Yusuf alipata mikasa kama hiyo, lakini alipotoka gerezani akatoka kama mtume. Na mimi nilipotoka gerezani nikatoka mheshimiwa mbunge
Nice.
Asante.
na rais wa Simba. Lakini kusema kwamba gerezani kuna VIP hakuna.
Experience kule ilikuwaje? Watu walikuwa wanakutreat vipi?
Kwanza wengi walijua kwamba nimeonewa, kuanzia askari mpaka wafungwa.
Naam.
Lakini ukiwa na nidhamu, askari hawana ugomvi na wewe, askari wa magereza. Wamekuwa trained hilo, wao pale kazi yao kufundisha wale wafungwa ambao hawataki kujirudi. Sasa ukifanya ukorofi ule, kwa kweli ile ni shule nzuri sana, utashika adabu. Watakudunda.
Watu wanapigwa kabisa.
Utashika adabu. Lakini hakuna mtu ambaye utatoka na raha kama ukiwa na nidhamu.
Unafikiri kwa nini uliacha mpira ukaingia kwenye siasa? Uliona sehemu kuna tatizo unatakiwa uparekebishe au uliingia kwa sababu ya ulaji?
Hapana.
Ulaji, kuna hela kule mheshimiwa, eh?
Mimi umenifurahisha sana. Mimi ni mwenyeji wa Tabora. Tabora mimi kinachonikera, wakati nilipokuwa nagombea ubunge safari hii, tuna shida mbili kubwa sana pale au tatu. Tuna shida ya maji, na katika mikoa ambayo haijaunganishwa kwa barabara za lami ni Tabora, na reli hali yake sasa hivi hairidhishi.
Mimi naenda Tabora karibuni.
Sasa sababu yangu ya kuomba ubunge na nadiriki kutamka katika hadhara hii, hayo nayo kusudia, nikishindwa sina sababu ya kwenda kuomba tena kura.
Nitakwambia.
Nimeahidi kwamba nitamaliza matatizo ya maji.
Tunataka kiongozi kama wewe basi.
Wakati nachaguliwa mimi, mahitaji ya matumizi ya maji kwa Tabora ni lita milioni 24 na laki 5 kwa siku kwa mpaka mwaka 2025. Mpaka mimi nachaguliwa tarehe 30 Oktoba, takwimu zinaonesha maji ya Tabora yalikuwa yanatoka lita milioni 8 kwa siku.
Wow.
Hivi ninavyoongea na wewe sasa tumepata pampu zingine za maji.
Okay.
Kwa hiyo maji yanatoka Tabora sasa zaidi ya lita milioni 14.8.
Tatizo la pili lilikuwa lini ukiachana na maji?
Ni barabara za kuungana pale mjini. Bahati nzuri nilipata audience na waziri wa ujenzi siku tatu kabla ya kuja hapa. Nilikuwa nategemea maswali yenu haya. Kwa hiyo nilitaka nijihami. Amenihakikishia. Kaniambia nenda kifua mbele, na kama unajiandaa kutaka kugombea gombea, lakini mimi sitakuangusha.
Okay.
Barabara za lami Tabora kabla ya uchaguzi ujao 2015 zitafika.
Kwa hiyo utapanda tena. Utataka tena kugombea.
Kusudio langu yale mabadiliko ya maisha ya Tabora yabadilike.
Ndio. Kwa umri wako. Sawa. Zamani ilikuwa watu wanaoa alafu ndo wanazaa. Lakini siku hizi watu wanazaa alafu pengine ndo wanaoa, au anaweza asioe kabisa akaendelea tu kutunza mtoto wake juu kwa juu, au pengine anakimbia kabisa. Unachukuliaje hayo maswala?
Inaweza kuwa ni sehemu ya maisha kwa watu. Lakini mimi nashukuru nina watoto wangu wazuri, na ningependa kutoa tu tahadhari. Unapoamua kuoa, uamue kwamba unaingia kwenye maamuzi mazito.
Mtego. Okay.
Sio mtego, majukumu mazito.
Unajikabidhi majukumu.
Na lugha inayoongelewa kweli kabisa, wala si urongo. Mimi zamani nilikuwa nafikiria ni lugha yenu ya kina mama nyinyi, kwamba nyumba ambayo haina mwanamke haina maendeleo. Ni kweli kabisa.
Naam.
Na ukimwona mwanaume anayumba, basi ujue hana mwanamke nyuma wa kumuongeza. Na ukimwona mwanaume amefanikiwa, basi ujue ana mwanamke anayemuongoza.
Back to football. Kitu tofauti gani ambayo unaiona Simba iko nayo na timu zingine?
Moja ni kwamba wachezaji wetu ni waelewa. Wanaamini sasa hivi kwamba na bahati nzuri hii taarifa hii nimehakikishiwa pia na wanapata kwa wenzao, wanawaambia kwamba kuna bright future unapokwenda Simba. Problem yangu mimi kama president wa Simba au rais wa Simba au mwenyekiti wa Simba, ukiwa honest, uwe mkweli mchezaji, I don't care unataka kwenda timu yetu ya Yanga wapinzani hao, I don't care, fuata utaratibu.
Oh, kuna swala nimelisikia kwamba washabiki wa Simba wanakunywa Heineken, washabiki wa Yanga wanakunywa Chibuku.
Kuna chibuku.
Hiyo sio utani, hizo ni research ambazo zinafanywa kwamba siku Yanga
Umesikia wapi? Nataka nikuulize hiyo.
wakishinda, siku Yanga wakishinda chibuku zote zinaisha, na siku Simba wakishinda, ndio tofauti yetu hapo, Heineken zinaisha.
Mimi ngoja nirudi kidogo kwenye siasa. Nataka ni hivi Muba, mzee angekuwa mbunge wako. Yaani mzee ni mbunge wa Tabora mjini. Sasa ungekuwa mtu wa Tabora, alafu yeye anaishi Dar. Ungemwambia nini?
Kwanza si shida, naomba ubadilishe statement yako.
Angekuwaje?
Naishi da.
Isipokuwa kwa kuwa mimi ni mbunge wa Tabora, ukitaka ufanikiwe mambo yako ya Tabora inabidi uje Dar, whether you like it or not.
Inabidi uje Dar. Kwa hiyo Tabora kule kuna nyumba, mamangu yuko Tabora ama inakuwaje?
Mama yangu yuko Tabora, lakini kwa sasa hivi alikuwa anaumwa umwa, na dada zangu mimi wanaishi Marekani, kwa hiyo yuko Marekani kwa sasa hivi.
Okay. Ah, Umarekani.
Mzee, hili swala la ubunge bado na tatizo nalo.
Mheshimiwa uko wired eh? Hautibiwi hapa mheshimiwa. Ukiumwa kidole, hujanipigie dokta wangu Dr. Pupri. Pupri, I am coming tomorrow to Mumbai, eh?
Mi dokta wangu bwana Muhimbili yuko, Dr.
Okay. Ah.
Mariale bwana.
Ah.
Anaitwa Mariale, alafu nafurahi Mariale ana kadi ya Yanga.
Ah.
Anaipenda Yanga kabisa, mwanachama wa Yanga.
Okay.
Lakini ndo daktari wangu mimi ananitibu.
Na hamna matatizo.
Sina matatizo naye hata kidogo.
Mzee, kwenye swala la ubunge bado niko pale pale.
Naam.
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Nchi kama Kenya, Rwanda wamewapa wabunge magari ambayo yanachukua mafuta yani kidogo sana. Tofauti na hapa ambao magari ya wabunge wa hapa, yani kwa kweli kosti yake inaona kama wanatuumiza sisi, wanaumiza uchumi. Kwa nini inakuwa hivyo yani? Kwa nini hawezi kupunguziwa kidogo?
Kwanza nikusaidie, hakuna mbunge anayepewa gari na serikali.
Anapewa mkopo.
Anapewa mkopo. Sasa inategemea wewe unataka
Anautumiaje?
Unataka nini eh?
mwenyewe. Kwa hiyo si kweli.
What makes you happy?
Kikubwa kinachonipa happy sasa hivi, hali ya mji wangu wa Tabora umeanza kubadilika. Nilikuwa nakerwa. Tabora historically ni mji ambao baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisoma Tabora Boys.
Yeah.
Viongozi wakuu wote unawajua katika nchi hii. Hata ukimtaja Mheshimiwa Lowassa amesoma St Mary's. Ukija Mheshimiwa Mwakyembe amesoma St Mary's Tabora Boys. Mheshimiwa Sitta amesoma pale. Mheshimiwa Waziri huyu wa Ardhi Profesa Tiba amesoma pale Tabora Girls. Wengi tu wamesoma Tabora. Na azimio lile la mwaka 58 la kuweza kutupatia madaraka ya ndani kura tatu ilifanyika Tabora.
No.
Hata wimbo wa tano ya Jenga Nchi mwaka 54 ilifanyika katika ukumbi wa Parish Hall Tabora. Lakini tumekuwa neglected kwa muda mrefu sana. Lakini napenda kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi imetambua hilo. Hivi sasa katika uongozi wangu huu nimeshapata bilioni 19 najenga uwanja wa kisasa kwa kiwango cha lami pale Tabora.
Nice.
Na kampuni ipo inaitwa Sinohydro sasa hivi pale.
Na tayari European Union wametoa pesa, tunajenga a new terminal pale Tabora.
Nice.
Tuko kwenye maongezi hivi sasa na World Bank waweze kutoa pesa kwa ajili ya kujenga kilomita 12 kwa kiwango cha lami pale mjini na kujenga terminal, sio bus stand kama ile ya Ubungo, maana ile ni bus stand. Huwezi kuita bus terminal.
Yeah.
Bus terminal lazima kuwe na hoteli ya kisasa, kuna shop malls za kisasa, ndio hivyo.
Naam, naam, naam.
Halafu tarehe 8 juzi tu halmashauri yangu imesaini mkataba ambao hela tumepewa na serikali milioni 469, ambapo katika kata moja inaitwa ya Kabila watapata maji kwa kupitia bomba ambayo itakuwa ni blessing hiyo. Kata ya kijijini kupata maji ya bomba. Halafu na kata zingine kama 8 kama sijakosea, Ndebelwa, Inala, Uyui, Imalamihayo, Itonjanda zitapata maji kwa njia ya pump.
Yeah.
Na mkataba umesainiwa.
Okay, kwa hiyo definitely 2015 unaenda kutafuta cheo chako tena, definitely jibu nimeshalipata.
No, nitakuwa nafanya makosa, Mwenyezi Mungu ndio anajua.
Inshallah, lakini kama tukijaliwa kuwa hai na wazima na nguvu tutafanya.
Kwa kama nitafanikiwa haya nayokusudia, sina sababu ya kurudi kama mimi sikufanya kazi.
Okay.
Wataamua wananchi, je, huyu mtu anaweza au hawezi?
Okay.
Wao ndio wanaamua, sio mimi.
Sawa, sawa. Basi mimi kama mwananchi wa kule Tabora kuanzia leo tungependa uendelee.
Naam.
Hiyo moja. Pili, unafikiri Simba watakuwa mabingwa mwakani 2012 13?
Unauliza tende Uarabuni?
Asante. Ehe. Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. TD, umekuwa na Omi long time, mimi najua. Ben.
But he never said thank you TD kwa sababu nimetoa. He never say that. So I don't want to talk about these people, bwana.
Hold on.
Come on, I don't want to talk about these people. These people are my past and now I'm presenting myself.
Hold on. Hold on. Hold on, okay?
Salama, I'm not talking about them.
Sikiliza.
I don't.
Okay, nisikilize afu useme sitaki kukujibu.
I don't want to listen to you.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.